Ambapo wananchi mkoani Shinyanga wameshauriwa kujiunga katika vikundi ili kuanzisha viwanda vidogo vidogo, ikiwa ni njia sahihi ya kuendana na kauli ya serikali ya Tanzania ya viwanda katika kukuza uchumi wa nchi. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa huo Zainabu Telack katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi.
Maadhimisho ya sikukuu ya Mei Mosi katika mkoa wa Shinyanga yamefanyika hapa katika manispaa ya Shinyanga na kushuhudia mashirika, taasisi mbalimbali zikiungana na wengine hapa nchini kusherehekea sikukuu hiyo muhimu kwa wafanyakazi. Mkoa wa Shinyanga ukiwa ni miongoni mwa mikoa maarufu na yenye utajiri wa viwanda vikiwemo vile vya kuchambua pamba, ukafanya chama cha wafanyakazi TUCTA tawi la Shinyanga kutoa wito kwa wamiliki wake pamoja na serikali katika kuwapa maslahi bora wafanyakazi.
Wazingatie kauli mbiu hii kwa kuwapatia wafanyakazi mikataba ya ajira ili kuepuka migogoro mahali pa kazi baina yao na wafanyakazi au vyama vya wafanyakazi.
Na hata wafanyakazi katika shairi lao wakafikisha ujumbe juu ya upatikanaji wa maslahi bora na yenye kukidhi mahitaji.
Masilahi muhimu wafanyakazi.
Lakini katika salamu zake katika sikukuu ya Mei Mosi, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack akataka wafanyakazi kujituma kwa bidii hasa katika kilimo,
ili tuweze kuwa na viwanda kwenye mkoa wetu. Lazima kila mtu kwa nafasi yake aweze kujituma kuzalisha, ili tuweze kupata malighafi kwa ajili ya viwanda ambavyo tunakusudia kuviendesha katika mkoa wetu.
Kwa upande wao wafanyakazi nao wakaunga mkono kauli hiyo.
Tusikae bure, tusikae vijiweni tukategemea kwamba kiongozi hajatuambia nini cha kufanya, tujitume.
Ukiangalia fursa ya kuajiriwa ni ndogo zaidi kuliko fursa ya kujiajiri. Kwa hiyo ni vizuri sana mkuu wa mkoa alivyosema, wanaweza wao.